Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amedeus Deogratias. Mimi ni mmoja wa tafsiri wa hichi kitabu kinaitwa Rhapsody ya Uhakika. This one naamini umewahi kukisikia au hujawahi kukisikia the first time, then there's this book called kinaitwa Rhapsody ya Uhakika. Ni kitabu ambacho kinatoka kila mwezi, neno la kila siku, kinaandikwa na mtumishi wetu wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome na kinatafsiriwa kwenye lugha zaidi ya 7858 duniani. Na tumekuwa tukitafsiri hapa Tanzania katika lugha ya Kiswahili, lakini pia kwenye lugha 132 za makabila mbalimbali ya Tanzania. Na sasa hivi tupo kwenye ningesema kampeni ya kusambaza hivi vitabu kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia kwa lugha hizo nyingine za makabila, mahususi kabisa kwenye maeneo ambako Kiswahili ni changamoto, kwa maana kwamba wanajua Kiswahili lakini sio kivile. Kwa hiyo maana kwamba kule vijijini, maeneo ya ndani kabisa ambako ungesema civilization sio kubwa. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba kwa sababu hizi lugha za makabila haziandikwi kwa Tanzania, nyingi zinazungumzwa tu kwa asilimia kubwa, kwa maana kwenye hao makabila, lakini haziandikwi. Kwa hiyo moja ya kampeni tunayofanya ni kuhakikisha kwamba tunasoma hii Rhapsody katika hizo lugha, alafu tunaisambaza kwao kwa kutumia zile memory card ambazo wengi wana simu za tochi vile vidogo, lakini vina uwezo wa kuweka memory card na wakasikiliza, wanasikiliza redio kupitia simu zao. Kwa hiyo wakipata memory card ambayo imejazwa na neno la Mungu ambayo ni Rhapsody ya Uhakika katika lugha ambayo wanaielewa kwa ufasaha zaidi, inakuwa ni jambo jema na jambo zuri. Kwa hiyo ninakuhamasisha wewe ambaye umekuwa ukipokea nakala hii ya Rhapsody ya Uhakika na imekuwa ikikubariki na unafikiri unaweza kuchangia ungesema uchapishaji wa nakala hizi ngumu, lakini pia uchapishaji katika audio format kama ambavyo tumeeleza lengo, tafadhali naomba uwasiliane na sisi katika namba ambazo unaziona hapo chini kwenye luninga yako au kwenye skrini hii, ambapo tutaweza kukuambia namna gani ambavyo unaweza kuwa sehemu ya hiyo. Wakati mwingine unaweza kuadapt, unasema ukaamua kwamba bana, mimi ningetaka kwenye lugha yetu tunaozungumza, labda tunazungumza Kipare au tunazungumza Kimasai au Kinyaturu au Kingoni, ningetaka nakala labda memory card 1000 au 200 au 300 au 10 au 30 kwa ajili ya ndugu zangu ambao wako huko. Tafadhali wasiliana nasi tuweze kuona namna gani tunaweza kuhakikisha hivyo kinapatikana kwako, na lakini pia zinasambaa kule. Kumbuka hii Injili ni bure, tunasambaza bure, tunagawa bure, lakini sio bure. Kuna mtu amelipia nakala hii ya Rhapsody ya Uhakika, wewe ukaweza kuipata. Kwa vile vile kama umekuwa ukibarikiwa na hizi nakala na unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya wale ambao ungesema tunataka kuwasambazia, tafadhali fanya hicho kitu, tutakushukuru sana. Lakini pia tuna nakala mbalimbali tofauti na hii ya Kiswahili, tunazo za marika tofauti. Kwa mfano kuna hii hapa ni ya watoto chini ya umri wa miaka 6, toleo la mwezi Mei mwaka huu. Lakini pia tunayo Rhapsody hii hapa kwa ajili ya teenagers miaka 13 mpaka 19 ambao wengi wako kwenye sekondari. Lakini pia tuna nakala hii hapa ya Rhapsody pia kwa ajili ya miaka 6 mpaka 12 ambao wengi wako katika primary school. Tuna hamasa na shauku na tunatamani kuhakikisha kwamba shule zetu za sekondari na primary